Ambayo ni muhimu ni hati ya makubaliano ambayo inahusiana na ufundishaji wa elimu, masuala ya elimu, lakini katika mkataba huo vile vile kuna suala la ufundishaji wa Kiswahili. Kwa hiyo labda niseme tu kwamba hati yenyewe ya makubaliano ni pana zaidi, lakini katika hiyo hati ya makubaliano vile vile kuna suala zima la ufundishaji wa Kiswahili. Sasa katika ufundishaji wa Kiswahili, kwa sababu hii ni hati ya makubaliano ni ya mwanzo, na kuna masuala ya ufundishaji wa Kiswahili, kuna masuala ya kubadilishana walimu, kuna masuala ya kutuma walimu, kuna masuala ya kuandaa mitaala, kuna masuala ya kuandaa vitabu. Kwa hiyo ni fursa pana sana, na kitakachofanyika baada ya mkataba ambao leo umesainiwa, sipendi sana kutumia jina la neno la mkataba, ningependa sana nitumie hati ya makubaliano ambayo imesainiwa leo. Kitakachofuata sasa hivi ni mpango kazi. Kwa hiyo tunategemea kutakuwa na timu ya wataalam kutoka Afrika Kusini watakuja hapa na timu yetu ya Wizara ya Elimu, lakini haitakuwa na Wizara ya Elimu peke yake, itakuwa ni Wizara ya Utamaduni na Michezo na zote za upande wa huku bara pamoja na upande wa visiwani, wajaribu kuangalia ni jinsi gani sasa watakuja kutekeleza hii hati ya makubaliano. Kwa hiyo kwa kifupi ni hivyo.
Na Balozi Milanzi, kusainiwa kwa hati hii ya makubaliano kunamaanisha Tanzania ndio hasa watakaokuwa wanapaswa kutekeleza haya uliyoyasema kwa ufupi, ikiwemo kutoa wataalamu, kuandaa mitaala na vitu vingine vitakavyohusiana na Kiswahili.
Sisi tu tunatakiwa tuchangamkie kwa sababu kulikuwa na maombi mengi sana na kulikuwa na ushindani mkubwa na nchi mbalimbali na majirani zetu, lakini wao wameamua kuja kwetu, na wameamua kuja kwetu kwa sababu hasa moja ni ya kihistoria. Unavyofahamu kuna uhusiano wa kihistoria kati ya nchi yetu na Afrika Kusini, lakini vile vile ni kweli kulikuwa na ni swala zima la ukombozi. Lugha hii inajulikana kama ni lugha ya ukombozi. Hii imezungumzwa sana wiki hii mzima na wao wanaitambua hivyo. Ukimsikiliza yule waziri wa elimu alivyokuwa anazungumzia, alikuwa anazungumzia wao wanaamini kabisa ni lugha ambayo itawakomboa. Unajua Afrika ya Kusini kuna lugha kama 11 hivi. Kuna lugha 11 na sasa hivi ameongeza lugha nyingine wanaita lugha ya alama. Hii lugha ya alama nayo inafundishwa kwa sababu wameshahakikisha kwamba kutakuwa na lugha. Kwa hiyo wanaamini kabisa Kiswahili kwanza kitaleta umoja, lakini vile vile ni lugha ya ukombozi. Yeah. Kwa hiyo ni kweli kwa Tanzania inahitaji tuchangamkie hizo fursa kuhakikisha kwamba ni sisi hasa hasa ndo wametufuata, na tutajitahidi kabisa kwamba tuhakikishe kwamba ni watu wetu wa Tanzania wanapata hiyo fursa. Na hii imezungumzwa vizuri sana hata leo na Mheshimiwa Makamu wa Rais alisisitiza sana kuhusu kuchangamkia fursa, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Watanzania hiki Kiswahili tunakibidhaisha. Yeah,
tunakifanya kuwa bidhaa.
Tunakifanya kuwa bidhaa.
Kiswahili, Meja Jenerali mstaafu Milanzi, kitafundishwa katika ngazi ipi Afrika Kusini?
Hii na huyu waziri aliyekuja leo ni waziri, kule kuna wizara mbili. Kuna wizara ya elimu ya msingi wenyewe wanaita basic education, lakini kuna wizara ya elimu ya juu ambayo huku kwetu sisi tumechanganya zote. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho watakifanya, wataanza kufundisha kwenye shule za msingi. Na tayari wameshachagua baadhi ya shule ambazo kama tukikubaliana mpango kazi wataanza kufundisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho wanaamini ni kujenga vijana. Kwa hiyo wanataka kukazania zaidi shule kwenye shule za msingi. Lakini mipango mingine ambayo inaendelea bado kwenye vyuo vikuu wanaendelea. Kuna chuo kikuu kwa mfano cha KwaZulu Natal kinaendelea tena, na wao wamekuja na dhana mpya, wanasema wanataka kufundisha Kiswahili kwa kutumia lugha ya asili. Yaani unajua wengi wanatumia Kiswahili wanatumia Kiingereza kwa kufundisha Kiswahili. Sasa wao wanaamini kwamba ni vizuri kufundisha Kiswahili kwa kutumia lugha ya asili, na pale lugha ni lugha ya IsiZulu. Tena tuna profesa pale mmoja Mtanzania ambaye yuko kwenye idara ya lugha ambaye naye yuko pale anahakikisha kwamba atafanya. Kwa hiyo Kwa hiyo ni bado zaidi ya mpango huu bado kuna mambo mengine mengi sana ambayo yanafanyika kwa ajili ya kutaka kuendeleza Kiswahili.
Najua umesema kuna mpango kazi sasa mnaanza kufanya ili kuona nini kifanyike siku za usoni kwa ajili ya utekelezaji wa hati hii ya makubaliano. Pengine kuna Watanzania hawa ndugu zetu wanaoishi nchini Afrika ya Kusini, pengine kuna wenye sifa na vigezo wanaweza kuanza kuuliza, Meja General, tufanyeje? Tuje tujiandikishe majina twende shuleni ama namna gani?
Kwanza labda niseme tu kwamba mpango kama huu unajua ni jumuishi. Umeona kama leo kwenye shughuli ya leo kulikuwa na wizara zaidi ya 3. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini serikali kuhakikisha kwamba nafikiri haitakuwa swala la Wizara ya Elimu peke yake, lakini Wizara ya Utamaduni itahusika, Wizara ya Foreign vile vile itahusika, Wizara ya Mambo ya Nje. Kwa hiyo wao najua kuna ambao wana uwezo. Mimi ningefikiria kwamba wao ndo ambao wanatakiwa kabisa waanze kupata nafasi, lakini watumie. Na leo tumeambiwa kwamba wengi wao wanatakiwa wawe kwenye kanzidata. Kwa hiyo ni vizuri nao wafuate zile taratibu. Kwamba nafikiri BAKITA wameshakuwa na kanzidata, ni vizuri nao waweke huko, lakini ingependeza zaidi kwa sababu lugha ni utamaduni. Leo imejitokeza vizuri kabisa kwamba lugha sio tu swala la mawasiliano. Lugha ni swala zima la utamaduni, mavazi. Sasa kama kuna mtu ambaye yuko Afrika Kusini tayari ameshaelewa utamaduni, inakuwa ni rahisi sana kufundisha hilo swala. Kwa hiyo wao sawa watapewa nafasi, lakini hatutegemei kesho umati mzima utakuwa pale ubalozini wanasema bwana tunataka hii fursa. Hapana.
Kwamba tunajua utamaduni wetu na tunazungumza Kiswahili.
Tunazungumza Kiswahili. Na hicho ndio kitu kingine, kwa sababu sio tu kuzungumza Kiswahili, na tumeona leo, umeona kuna watu wengi mmewahoji, inaonekana kwamba Kiswahili sio sawa kimeanza hapa kwetu, lakini sasa hivi jinsi tunavyokipanua sio cha kwetu peke yetu. Na kufundisha vile vile ni utaalamu wa kufundisha. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunaongea hivi vizuri tu, lakini tusiwe na vigezo vya kufundisha. Kwa hiyo ni vizuri. Kwa hiyo hata kama wao bado itatafutwa zaidi wale ambao wana vigezo vya kuweza kufundisha Kiswahili.
Unaambia nini wanazuoni pamoja na wanafunzi wanaosoma lugha ya Kiswahili, pengine wale wanaosoma ualimu katika vyuo vyetu mbalimbali hapa nchini kuhusiana na fursa hizi ambazo zimejitokeza kwa wingi?
Mimi nafikiri fursa zipo, na kama nilivyosema, fursa najua wengi wanafikiria kufundisha. Lakini fursa zipo, fursa za kuandika vitabu, kuna fursa za uandaaji wa mitaala. Lakini sasa hivi tumezungumzia kuna AU wanazungumzia swala la kalimani, kuna swala la kutafsiri. Unajua wenyewe wanasema kuna translation na interpretation. Sasa hivyo vitu vyote hivyo tuone kama ni fursa. Sio lazima kukaa darasani, lakini tuangalie hizo fursa. Lakini na mimi nilikuwa nafikiria fursa ambazo tunafikiria tuziangalie ni fursa za muda mrefu. Fursa za muda mrefu tuanze kufikiria ni fursa ya kibiashara, kwa sababu haya yote ambayo tunazungumzia mimi naona kama ni ya muda mfupi, lakini muda mrefu tunafikiria swala zima la kwamba itakuwa rahisi kwa wafanyabiashara. Mimi nafikiri kama kuna wadau ambao watahitaji waangalie ni wadau wote wafanyabiashara wa nani, kwa sababu hapo baadaye maana yake kwamba tutakuwa tutarahisika, itakuwa ni rahisi sasa kufanya biashara. Sasa hivi kuna masuala ya Continental Trade Area, Africa Continental Trade Area, lakini swala upande hapa pa SADC. Kwa hiyo fursa zipo, watu waendelee kusoma, wachukulie Kiswahili kama lugha nyingine yoyote, I mean, kama lugha yoyote, kama somo lolote ambalo linaweza likawapatia kipato, likaongezea kipato.
Asante sana. Anaitwa Meja Jenerali mstaafu Gaudence Milanzi, balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini, tukiangazia siku ya Kiswahili duniani. Kesho katika Jambo Tanzania pia atakuwepo, lakini ataangazia mambo mengine.